Langu ni Harriet Chija na tunaanza kwa kuangalia habari za kitaifa. Mtu mmoja amekufa baada ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba huku familia zaidi ya 30 zikiwa hazina mahali pa kuishi kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Arusha. Ujenzi usiozingatia kanuni za mipango miji umetajwa kuwa chanzo cha maji kujaa katika makazi ya watu. Taarifa ya Halifa Mshana inasomwa na Anet Andrew.
Mvua zinazoendelea kunyesha sehemu mbalimbali nchini zimesababisha maji kujaa katika nyumba za wakazi wa mji mdogo wa Ngaramtoni na kusababisha mtu mmoja kupoteza maisha. Waathirika wa mafuriko haya wanasema mvua zilianza usiku wakati wamelala.
Mvua kubwa ilinyesha na tukasikia mzee anagonga mlango. Sisi tuliposikia anagonga mlango tukatoka nje. Kutoka nje tukuchungulia ukuta kwa sababu ukuta ulikuwa mrefu kama hivi. Kwa kuchungulia kwa huku tukakuta maji yamejaa level ya ukuta.
Kweli mafuriko kweli yametuathiri kweli. Na tatizo kubwa la maji kujaa ni maji yani hayana sehemu ya kupita. Ndo maana yani yakaja huku, na ukiangalia hata huku hivi hamna sehemu pia maji yanatoka. Kiukweli tumeathirika sana na tumepata tabu sana jamani. Siku mzima hatujalala.
Mtendaji mkuu wa mji mdogo wa Ngaramtoni Sofia Shoko na mwenyekiti wa kitongoji cha Ikiurei Onesmo Chami wanabainisha kukiukwa kwa kanuni za mipango miji katika ujenzi wa nyumba kwa wakazi wa maeneo yaliyoathiriwa na mvua.
Tatizo ni baadhi ya wenye nyumba kukataa kufungua maji au kuziba maji kwa kutumia zege kali. Kwa hiyo maji yanashindwa kufuata mkondo wake na hatimaye yanasababisha mafuriko. Majina ya hao wenye nyumba na tulishawaita na tulishafanya nao vikao, lakini wameendelea kukaidi.
Jaribu kuwasihi mara nyingi wafungue eneo lile, wafungue, wapishe njia ya maji, maji yaweze kutoka, lakini wameonekana kuwa wabishi, na hata mara nyingi hata mtendaji wetu aliwahi kupigwa eneo hili kwa sababu tu ya kulazimisha kwamba wafungue na kupisha maji yatoke.
Kufuatia hali hiyo, serikali inawatafutia waathirika hao makazi ya muda na kuagiza wote waliojenga katika mkondo wa maji kuvunja kuta zao.
Hao waliopata mafuriko kwanza tunatafuta mahali pa kuwapeleka kwa muda wakati tukishughulikia tatizo hili. Lakini wale wote ambao wameziba mkondo wa maji wafungue kwa hiari yao mpaka Jumatano serikali itachukua hatua zake.
Anet Andrew, TBC.